Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kilindoni Media, tuko hapa maeneo ya Kongowe Mzinga, lakini ni mitaa bondeni bondeni kidogo wanaita Seli Bubu. Tuko mtaani kwa Cosmas Cheka. Huyu ni bondia nguli kabisa, mdogo wake na Francis Cheka. Bwana, mambo vipi?
Kwa fresh ni mambo kule mtaani kwangu.
Ngumi inaonekana inaongea kweli.
Tunamshukuru Mungu bwana. Ngumi inacheza.
Mbona muda mrefu sana tuonani.
Mimi nipo kama kwa mizunguko wangu nipo kwenye boxing muda mwingi sana nilisimama kutokana na mihangaiko hapa na pale. Unajua ngumi inahitaji muda ambayo inakufanya kwenye mizunguko yetu kama sisi, ukisema utegemee sana michezo ambayo inakuja kwa time na sio na familia, inatupa wakati mgumu sana. Sasa tuna watoto pia, tuna wake, tuna mke wetu, tuna wake zetu, pia tuna baba na mama. Na hayo ndio majukumu ambayo sometimes wanatufanya tupotee kidogo, ila kuna muda watu wanatumisi, watu wanatuhitaji kweli, kama unavyoona sasa hivi leo tumerudi sasa tarehe 26, Mungu akipenda tunacheza.
Kwa watoto wa sasa wasiokufahamu Cosmas Cheka, maana kuna new generation imezaliwa ambayo inakuwa haijakuona Cosmas Cheka kwa muda mrefu sana. Pambano la mwisho wakumbushe, ulimchapa nani?
Kwa taarifa zangu wao wote wanazo, mabondia hao wageni wote wanazo. Najua mimi nishafanya vizuri kwenye nchi, nishaheshimisha Tanzania nje ya nchi, sio mara moja, sio mara mbili. Taarifa zangu wanazo, ila wao wanatamani kuniona, maana wao hawajawahi kuniona. Kwa nini naitwa Cosmas Cheka au kwa nini naitwa mwasibu wa ngumi? Unajua mtu mpaka anatoa jina mwasibu sio kazi ndogo. Pamoja taaluma ni uhasibu, lakini mtu anapata pia ni mwasibu wa ngumi. Unajua ni mahesabu gani nayopiga mpaka mambo yangu yanakaa sawa. Napenda kuambia kwamba hao watoto ambao wapo kwamba waje waone, waangalie mahesabu na wayapiga kwenye ngumi. Pia wanataka support waje mazoezini, pia waje kuona kile wanachoweza kufanya kwenye mazoezi.
Mtu mzima unarudi rasmi ni ulingoni sasa hivi mwezi wa 6, unawaambiaje mashabiki wako?
Ndio. Kwanza washabiki wangu wengi wamefurahi, wengi wengi wengi, nikwambia, yani wengi wamefurahi. Napigiwa simu kutoka nje mpaka nje ya nchi huko. Wengi wanajua nimetaa ngumi kutokana na uongozi niliokuwa nao. Pia mimi ni kiongozi kwenye chama cha ngumi. Kwa hiyo watu wengi walifahamu, walijua mimi nimeretire, lakini sikuretire ngumi. Maana ningeretire basi ningetangaza kwa media kama hivi, bwana, mimi Cosmas Cheka nimeamua kustaafu ngumi, lakini sikustaafu. Nilisimama na kufanya majukumu ambayo niliopewa na mabondia wao ambao wananichagua kuweza kuwatumikia wao. Kwa hiyo kwa sasa naona muda wangu umefika, niweza kuweza kuonesha jambo nilokuwa nalo, kwa sababu watu wengi wanatamani nione ninapocheza, lakini kama nilivyokuambia tena mwanzo, kama nilivyokuambia kwamba sasa nimepigiwa simu na mabondia na watu wengi wakiwa na furaha kuona mimi nimerudi kwenye boxing. Ndio.
Kwenye kumbukumbu zako za nyuma na mwenendo wa mabondia wa sasa hivi wanaoingia kwenye kizazi hiki cha ubondia, unaona ni mabondia wa aina gani baadhi ya mabondia ambao wapo kwenye kizazi hiki?
Na kwanza nawaheshimu mabondia wote, mabondia ambao kwa sasa wanakuja juu sana. Najua sasa hivi kwamba kila mtu anaonyesha kile alichokuwa nacho, kwamba na mabondia wao wanataka kuwaonesha wale Wakongwe kwamba hii kitu tulichokuwa nacho si kitu kidogo. Nafurahi kwa sababu wao wenyewe pia wanapambana, wao wenyewe wanataka kuwaonesha kitu gani walichokuwa nacho, kwamba Wakongwe wasione kwamba wao ni Wakongwe, lakini sisi vijana tunaona tofauti, kwamba vijana wakaribisha, sisi tunakaribisha kama hivi tunakwenda mwisho na mwisho, tunakaribisha waweze kupeperusha bendera ya taifa. Sio kila siku kupigana wenyewe kwa wenyewe Tanzania, pia waweze kupeperusha bendera ya taifa, sababu kupeperusha bendera ya taifa basi na soko lako pia wewe unaliongeza, kwa sababu huwezi kuwa bondia mkali au bondia bora bila kuchukua belt, wenyewe wanaita mkanda. Lazima bondia mkali una belt, huo ndo unaonekana wewe ndio bondia mkali. Lakini sio bondia mkali wewe unapigana Cosmas Cheka, kesho sina nane, kesho sina nane. Bondia mkali wa kutoke nje ukapigana. Ila yote kwa yote kwamba nawaheshimu mabondia wote, hata wachanga pia wanaokuja kwenye tasnia yetu pia nawaheshimu wote.
Mabondia ni wengi sana katika nchi ya Tanzania. Changamoto gani ambayo inawapesi sana mabondia? Maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona kulikuwa kuna migongano mingi ya vyama vya mabondia, lakini sasa hivi tunaona ni wazi kama serikali imekuja imeweka mkazo kutengeneza chama kimoja mabondia, ili muende mufike ile nchi ya ahadi ambayo mlikuwa mnaitamani muda mrefu.
Cha kwanza nashukuru serikali ya mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan, ameweza kutia mkono wake vizuri sana kwenye boxing. Pia nashukuru commission ikiongozwa na Patrick Nyembera ambaye ni kaimu mwenyekiti wa chama cha ngumi cha Tanzania, commission ya TPBRC. Pia na kaka yangu Sajiba Bobon ambao ni katibu wa commission, pia na makamu mwenyekiti wa Jacob Mbuya. Hawa watu wamefanya ngumi imeonekana. Tumeona juzi mgeni mkubwa amekuja kutoka Amerika, Clifford ameingia Tanzania. Na watu wote wanaenda kupiga picha kuona, ukiona mpaka watu wakubwa kama hao wanakuja, unajua sasa tumepiga hatua kubwa sana. Pia siwezi kusahau waziri wangu wa michezo, mimi napenda kumuita kaka. Napenda kumuita kaka Bwana Paul Makonda ni mtu ambaye anaonesha kwamba kuna sehemu lazima twende, na nimependa pia speech yake ya mwezi ulioisha kwenye boxing ya vitasi ya knockout ya mama. Aliongea speech ambayo iliwafanya mabondia wengi sana wafurahi kwamba tunataka waziri kama yule sana sana sana. Nadhani kwa sasa mabondia watapata kile wanachokihitaji kwa muda uliokuwa sahihi.
Nataka kusema kwa nyakati hizi sehemu ya michezo tunazungumzia hususani kwenye upande wa mabondia iko salama sana,
Yaani iko sehemu sahihi sana, kwa sababu watu waliokuwepo ni watu makini sana, hususan na sisi viongozi pia tupo watu makini sana, watu ambao tunaoipenda michezo yaani kufika juu, wote sisi tuko makini sana. Na pia
kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania na kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Wengi wao wamekuwa kwa sasa wakifanya vizuri including Ibrahim Class na wengineo, lakini tumeshuhudia baada ya kutoka bondia Marekani juzi kuja akamzungumzia Mwakinyo kidogo na ubora wake, na akazungumzia kwamba pambano anaenda kupigana ni pambano la kiume na ni la kiume kweli kule Ivory Coast ya Abidjan.
Ni kweli, kwa sababu watu mabondia wenyewe kwanza wanajuana, ni cheni ambayo inazunguka hapo hapo inaishia pale pale kwenye komeo, ni watu ambao wanajuana. Mimi naenda kucheza na bondia fulani, lakini bondia yule kuna opponent wangu ambaye nicheza naye anamfahamu, anakocheza naye au anamfahamu, hata kwa mazoezi wote pamoja. Ndio maana unaona hata bondia alokuja, bondia mkubwa amemzungumzia Hassan Mwakinyo kwa sababu anamfahamu na pia amemuona hata Amerika, sababu sasa alishakwenda Amerika na sasa pia amefanya vizuri Uingereza. Kwa hiyo ndio maana amemzungumzia. Kwangu mimi ni jambo jema, kwangu mimi ni jambo jema, ni jambo la kufurahi kwa sababu bondia mkubwa kama yule anakuzungumzia, ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la na wewe pia usiboteke, la kuongeza, wanasema kuongeza juhudi na bidii pia, usilale usingizini. Kama ukija miaka ya nyuma iliyopita, wakati Cosmas Cheka anatoka Bangkok na ubingwa wa Asia World Pacific UBO, watu walishangaa. Ni muda mchache ambao watu wengi waliweza kuduaa na kushangaa kuona ubingwa mkubwa kama huo umekuja Tanzania. Nashukuru Mungu pia na watu pia walifuata nyuma, wengine walikuja nao wakachukua. Kama hivi unaona duru inazidi kuongezeka. Kaja akachukua Imani Bariki ubingwa wa WBC, kaja akachukua Ibrahim Kasi, akachukua kwa Bangkok nilipochukua mimi. Ni safi, mimi napenda. Sasa tunapiga hatua kwa kubwa zaidi pia. Sana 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 sana. Naomba Mungu atubariki hivi vizazi na hata vizazi pia vinavyokuja.
Ukiangalia mwenendo mzima wa ngumi ya Tanzania na Cosmas Cheka anaenda kupigana mwezi wa sita. Katika mapambano lake mwezi wa sita, Cosmas Cheka anaenda kupigana na nani? Watu wengi walikuwa wanauliza hapo.
Kwanza watu wengi wako wanauliza sana, napigiwa kweli mpaka simu na watu kwamba Cosmas Cheka vipi? Nacheza na bondia chipukizi, ni bondia mkali anaitwa Omari Sultani, bondia mzuri, hata ukiangalia rekodi yake ni bondia mzuri.
Sasa lazima mimi nikafanye jambo. Naona Wakongo wenzangu simu zimekuwa nyingi zinapigwa upande wangu, bwana mkongwe, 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 usiangushe, usiangushe. Kubwa napenda kuambia kwamba hakuna kukata tamaa. Sisi kwenye jambo letu mabondia tunakuwa tunafanya jambo letu kwa sahihi pia yote. Kwa hiyo naamini kwamba Mungu ndio kila kitu na wao ndio Mungu ndio kila kitu, naamini na wazazi wangu wao kwa maombi yao ushindi wa kwanza.
Mabondia wengi wa Kongo wakikutana na vijana ni kama wanaenda kushushwa thamani yao zaidi hivi. Wewe hili pambano unaenda kuingiaje?
Kwanza sio kwamba kitu gani kwamba mimi anaopanda wowote kwenye ligi anaopanda na mheshimu sawa, lakini kwa maandalizi yao lazima nionyeshe kwa nini nimeitwa champion au kwa nini nimeitwa mwasibu wa ngumi. Lazima uoneshe uhasibu wangu na hesabu na yapiga vipi. Ndio maana mpaka sasa hivi nimezidi kuwa modo. Nimezidi kuwa modo, nimekata sababu kuna jambo nalihitaji, lazima nilifanye jambo ili mwanangu aweze kufurahi. Ajiona babake nikipiga tofauti na wanangu wengine, lakini sihitaji acheze ngumi, ila nahitaji aone baba anafanya nini ikiwa kwenye ligi.
Kwa nini yeye uhitaji acheze ngumi?
Sihitaji wanangu wacheze ngumi, au sihitaji wanangu wacheze ngumi, na mimi sihitaji, ila wenyewe kama watapenda sawa, ni wazi.
Lakini kuna ambaye hata mmoja amejaribu kupata nyendo zao, kwa hivyo unamuona.
Kwa sasa siwezi nikaongea kitu kwa sababu kila mtoto akiamka asubuhi na jambo lake analifanya. Cha kwanza kumwangalia asubuhi mtoto anapoamka jambo gani analitaka, nijue huyu atakuwa yuko vipi. Lakini kwa sasa siwezi kuongea kwa sababu ni mapema sana, ila yule mwanangu mkubwa yule ni chaboli, yaani yule ni chaboli, yaani anapenda mpira sana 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 sana, na anajua anachokifanya vipi.
Anapenda mpira.
Kwa hiyo kama atakuja kwenye ngumi sawa, lakini mimi upande wangu bwana sipendi, kwa sababu najua ngumi inahitaji nini. Kwa hiyo sihitaji hivyo.
Unawaambia nini Watanzania?
Kwamba nawapenda Watanzania wote, amani na upendo ndio kitu ambacho tubaki nacho, kwa sababu amani na upendo inatufanya sisi kuwa pamoja, kwa sababu kama hatuna vurugu ujue, kama tutakuwa na vurugu ujue hakuna mtu kumwomba mwenzie sukari, lakini amani na upendo kwetu ndo good, ndo super kabisa.
Tunashuhudia sasa hivi kumekuwa na ngumi aidha weekend au mwisho wa mwezi, knockout ya mama zinapigwa huku, nasikia Meja Sabuni huko na kundi lake naye na huku na huku, yaani kila sehemu ngumi imekuwa sasa hivi ni entertainment ambayo iko mtaani.
Hiyo ndo vizuri, hiyo ndo uone sasa ngumi sasa zimekuwa tofauti ambapo kwanza miaka hiyo ngumi na kuangalia leo huko gerezani au uenda kuangalia DDC Kariakoo, DDC Kondoa hapa, DDC Magomeni, lakini sasa hivi imekuwa ngumi imekuwa. Zamani mtu analipwa shilingi 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6. Sasa hivi analipwa mamilioni na mamilioni, maisha yanakuwa ni sababu watu wanaendesha magari, watu wamejenga. Kwa hiyo ngumi zimepiga hatua,
Ni wazi kuna watu waliwekeza nguvu, kuna watu wamekuja kuwekeza misimamo na hatimaye ngumi imenyooka.
zimenyoka, kwa sababu ukiangalia watu wanapenda kuwapa heshima, ngumi zimefika hapo kwenye boxing. Kwa kina Shidi Matuma ni watu ambao na waheshimu sana. Hata ukija kwa brother yangu Francis Cheka, maana bila yeye singekuwa COSMAS Cheka. Ni mtu ambaye ananishika mkono kila sehemu, twende hivi, twende hivi, twende hivi, fanya hii ngumi hivi, ngumi hivi. Kwa hiyo nawaheshimu pia watu hao wote wote pia ambao wanafanya ngumi ifike sehemu fulani, na pia siwezi kuwasahau watu ambao kwa sasa hivi huwa wananisaidia kwa mazoezi. Napenda kuwapa shukrani kubwa B Combination ambao wako Mbagala, Juma Babuali hapo Mbagala, naita Mbagala kanisani, ikiongozwa na kapteni wao Makuka na Saidi Bwanga, wananipa support kubwa. Pia jimu yangu mwenyewe ya Kinondoni, Bwani Boxing Gym, ikiongozwa na kocha wangu Rashidi Kipanga na wabondia wengine wengi kina Boyka na Manyabe ambao niko nao pia kina Brother Mwalami, wote ambao wananipa support. Pia jimu kazi zima ya uso lazima ukae, Wao pia wananipa support sana kubwa, napotoka asubuhi kutoka Mbagala nakimbia mpaka Kinondoni, huwa nafikia gym kwao, na wao pia wananipa support kubwa kunifanyisha mazoezi, kunisaidia hivi na hivi na hivi na hivi. Pia nataka kusema kwamba lengo letu litafika.
Familia inakusapoti vipi hususani mkeo?
Watu mke wangu ni mtu ambaye yuko wanasema yuko ni mtu ambaye sometimes anakubali, sometimes anaingia anatoka, lakini mtu ambaye anaheshimu kazi yangu, kwamba anafahamu bila hivi familia isingekuwa na kitu fulani. Anaheshimu kazi yangu kwa sababu yeye pia amenikuta na kazi hii, anaamini kwamba hii kazi inamfanya anapendeza, bila kazi hii asingependeza. Kwa hiyo anaheshimu na mimi namheshimu pia, ananipa support hata tunapokosea, ananipa support. Unajua hata pale niwaambia mabondia wenzangu, hata pale unapokosa chakula, mwanamke akikupa support, unapokosa pesa, basi mwanamke akumheshimu sana. Kwa hiyo namheshimu sana.
Ni bondia gani yani unaona kabisa ukikutana naye ulingoni anakuchallenge sana?
Mabondia wote wana challenge wote wote,
Lakini kuna mtu ambaye lazima utakuwa huyu kidogo hata nafsi yenyewe na inaogopa ogopa.
Hapana, mabondia wote wote wana challenge. Ndio maana nakwambia bondia anaingia kwenye ligi na mheshimu, sababu wote wana challenge. Asikudanganye mtu bondia ana challenge, hapana. Mabondia wote wote wana challenge wote. Ila ngumi ni kitu cha kukiheshimu, hata kipanda mtoto mdogo.
Nataka turudi hapa. Kuna pambano la mwisho lilifanyika, I think ni Leaders ni Ubungo ile, ni hapa juzi kati, mheshimiwa alikuwepo Makonda. Kulizuka kama kamjadala hivi kwa mashabiki kwamba kuona wazi bondia wa Kitanzania ni kama alibebwa hivi, alipata favor ya marefali, lakini ni wazi kwamba yule mgeni baadaye tukaona mpaka waziri mwenyewe wakajitoa kwa percentage, alichangiwa kama milioni 5 hivi.
Hela ya mama.
Hela ya mama.
Yes. Unajua mimi sio jaji wala wewe sio jaji.
Si jaji.
Mimi nilikuwa mtazamaji na wewe ulikuwa mtazamaji.
Na mimi nilikuwa mtazamaji.
Kwa hiyo hatufahamu majaji wameona nini. Labda majaji waliona huyo alikuwa anapiga ngumi moja moja, au mmoja anapiga ngumi nyingi nyingi. Sisi hatufahamu, mimi naye sifahamu, kwa sababu majaji wao ndio wanafahamu. Sisi tulikuwa washabiki tu. Niko upande wangu sasa kuongea kitu, sababu nilikuwa ni mtazamaji tu wa pambano. Nilikuwa naona ngumi zinapigika kawaida, lakini na majaji ndio wanaamua. Wao majaji ndio watu wa mwisho, wao ndio wanaamua matokeo yanaenda vipi, nani kascore vipi.
Cosmas Cheka ni mdogo wake na Francis Cheka.
Ndio.
Lakini nataka nikuulize kitu kimoja na cha mwisho, nafikiri utanipa majibu tosha. Mabondia wengi wanapotoka nje ya nchi au wa nje ya nchi wanapokuja ndani ya Tanzania, ama iko hivyo imezoreka, kumekuwa na kasumba ya mtu kwao. Hivi ni kweli ama ni kuna ulazima kiasi hiko mtu kuto kupigwa, yani apigwe moja kwa moja KO kwenye pointi inakuwa ngumu sana mgeni kushinda?
Hamna. Siku hizi mambo yamekuwa na uwazi sana. Yaani siku hizi mambo hata ukienda Ulaya mabondia unaweza ukaenda kwao kama hujascore, lakini ukiscore unapewa pointi. Kama hujascore basi huwezi kupewa pointi. Siku hizi mambo yamekuwa wazi. Na ndio habari imefanya mambo yamekuwa wazi, kwa sababu kila kitu mnaweka kwenye mitandao. Hiyo ndio kitu ambacho kinawagharimu kila mtu, kila mtu kinamgharimu, lakini sasa mambo yamekuwa wazi sana, yani sana. Huwezi kumdanganya mtu yoyote. Yaani huwezi, kama umepigwa na kama umepigwa, kama hujapigwa kama hujapigwa, lakini kitu kinaenda wazi.
Neno la kumalizia kwa mashabiki wa Cosmas Cheka na mashabiki wa ngumi wote Tanzania. Najua una mapenzi yako na mpira, lakini hapa leo tunaizungumzia boxing.
Tukutane tarehe 26 mwezi wa 6, Mungu akipenda. Cosmas Cheka, mwasibu wa ngumi amerudi, mwasibu wa ngumi amerudi.